بسم الله الرحمن الرحيم.
بسم الله الرحمن الرحيم.
نعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله قولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. فإن خير الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. إخوة الإيمان, baada ya kumhimidi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kumtakia rehma Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, maudhui ya khutba yetu ya leo ambazo zitakuwa ndizo khutba za kuendelea ni ahdaful Islam. Ahdaful Islam, malengo ya Uislamu. Malengo ya Uislamu. Kwenye malengo ya Uislamu tuangalie tulivyozungumziwa na Qur'ani tukufu. Huu Uislamu wetu una malengo gani na kufikia kwenye malengo kwa barabara gani, na misingi ya kuasisi malengo ni misingi gani kupitia kwa vitabu vya sharia. Kwanza kwenye maudhui ni ahdaful Islam, malengo ya Uislamu. Ahdaf, hadaf ni nini? Wanavyoni watuambia ahdafun ni jamu hadaf, ni wingi wa hadaf. Hadaf ni lengo, ahdaf malengo. Wa huwa algharadhu almuhaddadu au alqasdu min amaliyatin au nishatin, nao ni lengo lililowekewa mpaka au makusudio ya kivitendo ama uchangamfu, au almatlabi almarghubi fi, ama matlaba yenye ambao ni marghub, matlaba yanayotakiwa, yani mtu yale matlaba yake anayoyataka, au ma yas'a ilayhi alfardu min ajli tahqiqihi, au lengo ni yale ambayo mtu huenda mbio kwa ajili ya kulihakikisha lile lengo, au nihayati amaliyatin libidayatin nadhariyatin litahqiqi alghayati almarjua, au ni mwisho wa vitendo vya mtu kwa kuanza upelelezi wake ili kuhakikisha lile lengo ambalo latarajiwa. Alislamu nini? Kwa mbinu nyingi walioeleza wanavyoni kuhusu Uislamu maanake ni nini, lakini nkuunganisha tuna hii mada, watuambia alislamu maanahu alistislamu lillahi ta'ala bitauhid, ni mtu kujisalimisha kwa Allah aliyetukuka kwa tauhidi, kwa maana kwa kumpwekesha. Walinqiyadu lahu bitaati, na kumfuata Mungu kwa kumtii. Walkhalasu min ashirki, na kujitakasa na ushirikina. Wa huwa ahdu maratibi thalathi allati hiya Nao ni moja kati ya daraja tatu ambazo Uislamu, alislamu, alimanu, alihsan, daraja tatu hizo. Ahdafu lislam, malengo ya Uislamu. Uislamu una malengo gani kwetu sisi Waislamu? Na Muislamu ni ajue misingi gani ya kufahamu malengo yake. Hapa nimeona mambo sita, lakini sikukomea kwenye haya, najua kuna na zaidi ya haya. Nimeona kuwa katika ahdafu lislam, kwenye malengo ya Uislamu, Uislamu kwanza una lengo la kwanza, binaul insani salih, kumjenga mtu mwema. Binaul usrati saliha, kujenga familia njema. Binaul mujtamai salih, kujenga mujtamai mwema. Binaul ummati saliha, kujenga umma mwema. Binau daulati saliha, kujenga dola njema. Ad-da'watu ila khairi linsania, kulingania ubora wa mwanadamu. Haya ni malengo sita, malengo sita katika malengo ya Uislamu kwa Muislamu. Kumbe Uislamu unataka malengo haya. Binaul insani saliha, kwanza lengo la Uislamu kwamba ni kumjenga mtu mwema. Man huwa al-insanu salih, mtu mwema ni mtu gani? Shati tumfahamu kwanza mtu mwema ni mtu gani. Wanavyona wanatuambia huwa rajulu alladhi yakunu muqtadiyan bi rasulillah, mtu mwema ni yule ambaye amekuwa ni mfuasi wa mtume wa Mwenyezi Mungu, ni yule anayemfuata mtume wa Mwenyezi Mungu. Fayasbahu suratan anhu, yeye katika kumfuata mtume ikawa ni sura kutoka kwake mtume. Wayakunu qawiyan duna qaswa, mtu mwema ni yule mwenye nguvu, lakini si ushupavu, ni nguvu, si ushupavu. Walayinan duna dhaaf, ni mtu mlainifu, si unyonge. Hakiman fatinan mulaziman ala salatihi, ni mtu hakim. Mtu hakim ni ule hodari wa kila kitu kukiweka mahala pake. Mulaziman ala salatihi, akiwa amejilazimisha na swala zake. Kwani Waarabu wasema alfalahu sirru salahi, alfalahu sirru salahi, alfalahu kufaulu ndio siri ya wema, kufaulu ndio siri ya kutengeza. Huyo ni mtu mwema. Utamjuaje kuwa ni mtu mwema? Sikiliza wanavyoni. Fa inna afdhala siwaki lahu, huyu mtu mwema tunaomtafuta kwenye mambo sita katika malengo ya Uislamu, mswaki wake bora, mswaki wake bora, mswaki wake bora, asidku ni ukweli. Ukweli ndio mswaki wake bora. Na Ijumaa mbili zilizopita nilizungumza alkidhbu walkadhub, na nikazungumza kina cha ukweli. Na hapa insan ambaye ni alinsanu salihu, mswaki wake bora asidku ni ukweli. Wa ajmala thawbin yartadihi, nguo iliyo mzuri zaidi anaoivaa mtu mwema, atawadhuu ni unyenyekevu. Wa ajmala itrin yatatayabu bihi, mafuta mazuri sana anayojipaka mtu mwema, ashukru ni kushukuru. Wa ajmala rabtatin lilunki, na kifungo ambacho kizuri zaidi kwenye shingo yake, asabru ni subira. Wa ahla kuhlin liainaihi, na wanja ambao ni mzuri anaoipaka kwenye macho yake, ataatu ni twaa. Wa ahla khatamin fil usbu'i, Na pete ambao ni mzuri anaoivaa kwenye kidole chake, alqanaatu ni kanaa. Wanavyoni hapa wameishika mtu mwema, alinsanu salih ni hivyo. Isitoshe, ili mtu awe ni mwema kwenye lengo la kwanza katika malengo ya Uislamu, huyu mtu mwema naye ni atimbuke kwake mambo sita ili awe ni mtu mwema. Sikiliza vizuri, hususwa vijana, hayajaisha kwa sababu mafunzo na mafunzo bado yanaendelea. Kwenye insan kuwa ni insani mzuri, pia yametimbuka mambo mangapi? Mambo sita. Insanu imanin wa aqidatin, awe mwanadamu wa imani na aqida moja. Insanu shari'atin wa manhajin, awe mwanadamu wa sharia na manhaj, mwanadamu wa kufuata sharia. Mwanadamu barabara yake ni hii ya kuifuata, barabara muwafik inayoafikiana na sharia ya Mungu mbinguni. Pili, insanu nusukin wa ibadatin, awe ni mwanadamu wa zuhdin. Hii nusuk inakuja kwa maana mengi. Inakuja nusuk kwa maana ya ibada ya kuchinja, fi qauli llahi ta'ala qul inna salati wa nusuki. Na inakuja nusuk bimaana zuhdin wa taabudin. Zuhud ni kuipa nyongo dunia, wa taabudin na kuelekea kwenye ibada ya kumwabudu Mwenyezi Mungu. Sasa la tatu, huyu mtu anaoitwa al-insanu salih kwenye hadafu ya Uislamu ni awe insanu nusukin wa ibadatin, ni mtu wa kuipa nyongo dunia kisha awe ni mtu wa ibada. Tatu, insanu da'watin wa jihadin, awe ni mtu wa da'wa na ni mtu wa jihad. Si jihad bila ya da'wa, ni da'wa na jihad, si jihad bila ya da'wa. La tatu, la nne, insanu khuluqin wa ilmin, awe ni mwanadamu wa tabia ya khuluq na ni mwanadamu wa elimu. Sita, insanu imaratin wa intajin, awe ni mtu wa kuamirisha na ni mtu wa kuleta natija, ni mtu wa kujenga na kuleta faida kwenye ujenzi. Mambo sita haya yametimbuka kwenye sita katika malengo ya Uislamu. Moja, kwanza ni mtu awe ni mtu mwema kwenye lengo la Kiislamu. Sasa ayuhal muslimun, hapa kwenye khutba yetu ya leo tutamshika huyu huyu insanu salihu, mtu mwema, kwenye malengo sita yalotajwa, ikiwa ni kujijenga yeye na ni lengo kati ya malengo ya Uislamu wetu. Mtu mwema ni nani? Sikiliza wanavyoni kwanza wanavyotuambia, kulingamana na tunavyotafsiri sisi mtu kuwa mwema na tunavyotafsiriana sisi kwa sisi kuwa mwema nani, muovu nani, muovu nani, mwema nani. Wanavyoni wasema takhtalitu lmafahimu fi adhani baadhi nnas, hutanganyika fahamu katika akili za baadhi ya watu. Fala ya'rifu kaifa yumayizu baina linsani salih, akawa hajui vipi atapambanua kati ya mtu mwema wa ghairihi min ahli lfasad, na mwingine katika watu waharibifu, akawa hatamjua mtu mwema nani na muharibifu nani. Hili hutanganya watu wengi sana. Fatarahu min shiddati ikhtilatihi, utamuona mtu kwa kule kutangamana sana na baadhi ya watu. Yasifu linsana saliha bilfasad, atansifu mtu mwema kwa uharibifu. Wayasifu linsana alfasida bisalah, na atansifu mtu muharibifu kwa kuchengeza. Laysa lahu miqyasun yumayizu bihi, hana kipimo cha kumaizi, hana kipimo cha kupambanua mtu mwema ni nani na mtu muovu ni nani.
Yeye muovu kwa uovu kwake mwema, mwema kwa wema kwake ni muovu. Hiki ndiko kiasi cha baadhi ya watu, na hizi ni nakala la wanavyoni. Haya, wallahu azza wa jalla yaqul. Sasa tugure twende kwa Mungu, tumwangalie Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anavyotuhadithia katika Qur'ani kati ya mawili hayo. Tunantaka al-insanu salih kwenye lengo la kwanza katika malengo ya Uislamu. Mwenyezi Mungu asema, afanaj'alul muslimina kalmujrimin ma lakum kaifa tahkumun. Angalia hapa sema kwanza, wanavyuoni wa tafsiri wanasema alistifhamu huna istifhamu inkari. Hii ni istifhamu ya kukataa, kusema afanaj'alul muslimina kalmujrimin. Wanavyuoni wa tafsiri kwanza wakatafsiri almaana itakuwa la tahkumuna annakum musawuna bilmuslimina bilajri fil akhirati wa mufaddaluna alayhi, musidhani ya kuwa nyinyi mutakuwa sawa na Waislamu kesho akhira, ama nyinyi mutakuwa na ubora zaidi kuliko Waislamu. Kwenye aya tu, je, tuwafanye Waislamu kama mujrimina? Kwa tuwafanye Waislamu kama makafiri? Hukumu gani hizi munazozitoa hapa? Ni mikiasi, ni kipimo Mungu atupa ili unjue mzuri nani na muovu nani, na kwamba wawili hawa musiwafanye sawa. Moja, Mwenyezi Mungu kisha akasema tena, afaman kana mu'minan kaman kana fasiqan la yastawun, hivi yule aliyekuwa ni mu'min sawa na kuwa fasik? Mtu mu'mini mtiifu sawa na fasik alotoka kwenye toa? Kisha Mungu asema la yastawun, hawalingani kabisa. Mtiifu na aliyoko nje ya toa, watu wawili hao hawalingani. Isitoshe, hizi zote ni aya za tuzindusha sisi walimwengu tujue kipimo cha al-insanu salihu wal-insanu al-kalihu, mtu mwema ambao ndilo lengo la hadafi ya kwanza katika malengo ya Uislamu, na mtu muovu ambaye si katika malengo ya Uislamu. Akasema tena, awaman kana mayitan fa ahyaynahu, hivi yule alokuwa ni maiti tukamuhuisha. Waja'alna lahu nuran yamshi bihi fi nnasi, na tukampa yeye nuru akawa atembea nayo, aenda nayo nuru hiyo kwa watu. Hivi mtu huyu kama mathaluhu fi dhulumati laysa bikharijin minha, hivi nsawa mfano wake na yule aliyoko kwenye giza asotoka gizani. Sikia Mungu kisha sema kadhalika zuyina lilkafirina makanu ya'malun, hivi ndivyo walivyopambiwa makafiri wanayoyatenda. Walivyopambiwa makafiri wamepambiwa hivyo, wajiona bora wao kwa yale mapambo waliopewa. Sasa je, kipimo chao cha kujiona ni bora na wazuri kwao si bora, ndicho kipimo chenu nyinyi watu wa Qur'ani, musojua insan mwema na insan ambaye si mwema? Ni kwa maana musiwe na vipimo hivyo, kwa sababu Mungu kaleta istifham iliyoafikiwa na wanavyuoni wa tafsiri kwamba ni istifhamu ya kukataa, kwamba sivyo. Haya, sikiza sherhe kidogo hapa. Asema innal fariqa baina ahli salah, chenye kutofautisha kati ya watu wema wa ahli lfasad, na watu waovu, wadhihun bayinun, liko wazi ni baini hilo jambo. La yakhfa, halifichiki, illa ala man intakasat fitratuhu, isipokuwa kwa yule ambaye fitra yake imepotoka kidogo, uislamu wake umepinduka kidogo, wadhahaba nuru aklihi, na nuru ya akili yake kidogo ikenda kwenye matembezi, ikenda katembea, yani ikamuondoka kidogo, wadhaufat basiratuhu, na muono wake ukadhoofika, ndio aweza kusawazisha hayo. Waislamu watukufu, Man huwa linsanu salihu, mtu mwema ni mtu gani? Innal insana saliha, mtu mwema huwa almu'minu billahi ta'ala, ni yule mu'min alomwamini Allah aliyetukuka. Almusaddiqu bilkutubi, alosadiki vitabu vyote. Wa bima jaat bihi rusulu lkiram alayhim salatu wassalam, na yale yaloletwa na mitume yote watukufu, amani iwe juu yake. Huyo ndio mtu mwema. Innal insana saliha, hakika mtu mwema, innahu lmuminu bimuhammadin sallallahu alaihi wasallam, ni yule alomwamini Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Khatamil anbiyai, mwisho wa manabii. Wa sayyidil mursalin, mtukufu wa walotumwa wote. Yuhibbuhu, akawa anampenda. Wayattabi'uhu, na akawa anamfuata. Wayudafi'u an sunnatihi, na akawa anaitetea sunna yake. Huyo ndiye nani? Al-insanu salihu. Isitoshe, innal insana saliha, hakika mtu mwema, huwa taqiyu fi nafsihi, ni yule ncha Mungu wa nafsi yake mwenyewe, ni ncha Mungu. Almustaqimu fi sulukihi, imelingana suluki zake ni mustaqim, tabia zake zimenyoka sawasawa, mienendo yake mienendo ilonyoka. Si mtu wa krosi krosi na kona kona nyingi na undani undani mwingi. Huyo si mtu mwema katika miongoni mwa malengo ya Uislamu. Alqaimu bilwajibat, mwenye kusimama kwa mambo ya wajibu. Almujtanibu lilmaasi walmunkarat, mwenye kujiepusha na maasia na mambo ya munkarat. Isitoshe, nataka hizi khutba nende kwa zifungu vimoja vimoja mpaka malengo yote ya Uislamu pengine tuyaelewe, na kama kwenye malengo 1000 pengine malengo matano tu tutayajua, na nina hakika mpaka wakati huu tulionao hatujayajua malengo sisi Waislamu, ndivyo tukawa hivi tulivyo. Tayafafanua yote, jitahidi tu zifuate hizi silsila za hutuba, zitanigusa, zitakugusa. Hii ahdafu lislam kikwetu tunaliita yua au juya. Juya ikikosa samaki hushika ntimbi, ikikosa ntimbi hata ntanga hushikwa. Kwa hivyo ina maana kwenye hizi mada hatoki mtu, zitatuhusu sote, kwa sababu malengo ya Uislamu na venye Uislamu nani? Waislamu. Na Uislamu kina nani? Sisi. Innahu shuja'un fi ghairi tahawurin, mtu mwema nshujaa bila ya kujali, nshujaa bila ya kujali. Angalia mtu mwema mulivyojua na nilivyojua kabla. Mimi najua mtu mwema ni mtu kuswali tu, kufunga kesho kutwa Ramadhani, na akitaka kutushinda kabisa ave mwema kwa istilahi yake ni afunge Shabani na Rajabu na Shabani na Ramadhani, huo ndio itakuwa ametukua kikombe cha kimataifa. Lakini ndio mtu mwema. Mtu mwema ni shujaa asojali. Azizun fi ghairi takabburin, ni azizi bila kiburi. Azizi ni mtu mwenye nguvu lakini bila kiburi. Jamanini, pulika sana. Mutawadhi'un fi ghairi mahanatin, ni nyenyekevu si mtwevu. Sasa usimuone ni nyenyekevu ukasema ndio udhaifu. Chukua nakala njema za wanavyoni. Wa karimun fi ghairi israfin, mtu mwema ni mkarimu lakini ukarimu bila kufanya israfu. Innahu rahimun binnas, yeye ni rahimu kwa watu. Atufun ala ahlihi wa waladihi, ni mtaratibu kwa mkewe na watoto wake. Raqiqun fi muamalatihi wa alaqatihi, ni mpole kwenye muamala wake na watu, hata kwenye kutangamana kwake na watu, mafungamano yake. La yu'dhi ahadan, hamudhi mtu. Innahu, mtu mwema, kathirul hilmi, ana utaratibu mwingi. Yasfahu wa yafu wa yatasama, husamehe na huhurumia na husameheana. Wayatajawazu anil mu'sir, hulikeuka lile jambo zito.
Wayaqbalu aludhra anil musii, hukubali udhuru kwa mkosa mtu mwema. Innal insana saliha, hakika mtu mwema, huwa almuhibbu lilkhairi, ni yule mwenye kupenda khairi. Almubghidhu lisharri, ni mwenye kukataa shari. Yas'a bilkhairi linnasi, huenda mbio kwa kheri kwa ajili ya watu. Wayakhsha alisaata ila ahadin, huogopa kumfanyia uovu yoyote. Innahu, mtu mwema, alkarihu lilfakhri walkhuyala, ni yule alotukia fahari na kiburi. Alifanyalo lolote pia alifanyi kwa fahari, kwa kujionyesha. Na hapa ndipo tuloanguka wengi kati yetu sisi. Walkhuyalai, na mtu mwema si mtu wa kiburi. La yuhibbu lkibra wala almutakabbirin, hapendi kiburi wala hapendi wenye kiburi. Mutawadhi'un fi mashyatihi wa libasihi, ni mnyenyekevu hata katika kwenda kwake na kwenye mavazi yake. La yumayizu ani nnasi fil mubahati, hapambanui kati ya watu katika mambo ya mubah. Ule ni hivi, ule ni hivi, ule uko hivi, ule njuu, ule nje. Hapana. Innahu, mtu mwema, albaru biwalidayhi, ni yule mwenye kuwafanyia wema wazee wake wawili. Almuhsinu ilayhima, mwenye kuwafanyia ihsani wazee wawili. Yasilu rahimahu, aunganisha kizazi chake. Wayaburu aqaribahu, anawafanyia wema akraba zake. Yuhsinu lilmuhsini, humfanyia wema mwenye kufanya wema. Wayasbiru ala almusii, husubiri juu ya muovu. Innahu, mtu mwema, sahibu iradatin qawiya, ni mwenye nguvu sana, ni mwenye nia ya kasi, ni mwenye nia nzito. Wa azimatin sadiqa, na ni mwenye maazimio ya ukweli. La yakallu fi fi'li lkhair, hachoki katika kufanya khairi. Wala yamallu min at-ta'ati was-salihat, wala hachoki katika kufanya yatwa na mambo mema. Innahu, mtu mwema, karimun, ni mtu mkarimu. La yabkhalu bin nafaqati alwajiba, hafanyi ubakhili kwa chakula ambacho chawajibika kwake. Yu'ti almiskina, humpa maskini. Wa yukrimu alyatima, humkarimu yatima. Wa yuhsinu ila alarmilati walfaqir, huwafanyia ihsani wanawake wale ambao hawana waume, walofiliwa na waume, bali huwafanyia ihsani mpaka mafakiri. Bado ni mtu mwema tu. Innahu, mtu mwema, yushariku nnasa fi afrahihim, hushirikiana na watu katika furaha zao, wa ahzanihim, na katika huzni zao. Yafrahu lifarhihim, hufurahi kwa furaha zao Waislamu. Wayahzuna lihuznihim, wayahzunu lihuznihim, na huhuzunika kwa kuhuzunika kwao. Muislamu akisikitika naye husikitika, akifurahi naye hufurahi. Si sikitiko langu mfuraha kwako, si furaha kwako nkuudhika kwangu. Una kazi, mwenzako akipata kazi ukafura kama kichumbua kilojaa hamira nyingi cha alfajiri. Hatia nini? Wewe una kazi na mwenzako naye amepata kazi. Au sivyo tunavyoishi? Lakini tusiharibu kwanza, tulia, sindano zitakuja tu, hazina wasiwasi. Innal insana saliha, hakika mtu mwema, mtu mzuri, huwa almuhtamu bi amri almuslimina, ni yule mwenye umuhimu na mambo ya Waislamu. Fi kulli makanin, katika kila pahala. Yataharaku limusabatihim, huwa huenda mbio kwa misiba yao. Wayasadu lintisaratihim, huwa akisikia uzuri kwa kupata nusra. Muislamu akipata nusra, tena eleweni, nikisema intisaratihim ni nusra zao nyingi, si kwa maana kupata nusra kwenye vita peke yako. Mimi sitaki kushika kitu kichinjo mmoja tu, si mwanijua tabia yangu. Nikikwambia hufurahi kwa nusra zao, ina maana alikohunyongeka maskini hana kazi, leo amepata kazi, leo una furaha, umefurahi nusra ya mwenzako. Nusra bimaanahu shamil, nusra kwa maana yake yaloenea. Sisi tajwe nusra kufurahi kwa kunusurika Waislamu, akili ziko kwenye vita tu, kama kwamba nusra Muislamu kunusurika kwenye vita tu na adui, basi hapachi nusra. Ushishiwa na ndaa hukupacha chakula, ukipata chakula umepata nusra, lazima mfurahi. Alhamdulillah, saa 4 tulipopambana ulikuwa hata salamu nikiogopa kukutolea, Lakini hivi sasa naweza kusalimia mara 100. Kumbe pale saa 4 alikuwa hajapata chapachi zile za kukandwa na wanaume, lakini nilipopambana naye tayari lishakula. Akaona una furaha, basi mimi pia mfurahi, mwambia sasa nafurahi na kuona kidogo mchangamfu pale ulikuwa nyonge. Nusra kwa maana yake yote. Tusonge mpaka tumalize mtu mwema, kwa sababu twayataka malengo yote ya Uislamu, kwa sababu tumekosa malengo, tumeyakosa kwa sababu tulipokosa malengo ndiyo hivi tulivyo. Kama malengo yalikuja, malengo 1000 yalopangwa na vitabu yakaangaziwa itakiwavyo, wallahi tungekuwa ni umma hivi sasa mfano. Twende. Innahu yuhibbu fillah, mtu mwema ni yule anayependa kwa ajili ya Mungu. Wayubghidhu fillah, ni anayetukia kwa ajili ya Mungu. Yuhibbu lmuminin, mtu mwema ni yule anayependa waumini. Wayubghidhu lkafirin, mtu mwema ni yule anayechukia makafiri. Yuwali fillah, anamuunga mtu kwa ajili ya Mungu. Wayuadi fillah, anampiga mtu vita kwa ajili ya Mungu. Kwa nini awe mtu mwema? Kwa sababu alitukua dira kwa Mtume aliposema hivi, mwenye kupenda kwa ajili ya Mungu, akatukia kwa ajili ya Mungu, akampa mtu kitu kwa ajili ya Mungu, ukamnyima mtu kitu kwa ajili ya Mungu, mtu huyo imani yake imekamilika. Kwenye riwaya, na mwanadamu hawezi kupata utamu wa imani mpaka awe hivyo. Vipi? Apende kwa ajili ya Mungu, atukie kwa ajili ya Mungu, ampe mtu kitu kwa ajili ya Mungu, anyime mtu kitu kwa ajili ya Mungu. Wala mwenye kunyimwa kwa ajili ya Mungu situkue chuki, kwa sababu yule hufanya maungamano yake ya kutaka malengo yatakayo Mungu. Basi kija kuniambia mpatia nami shilingi 50 hapo taka kufanya kadhaa kadhaa kadhaa, najua hazina malengo au malengo zitanikosesha mimi thawabu, kwambie la, sikupi tu tena, sikupi kwa ajili ya Mungu. Usiseme uongo wala usipache dhambi kwa ajili ya kwa, kwani 50 ile ndani si ni yako mwenyewe? Mwambie babangu, sikupi lakini kwa ajili ya Mungu. Lakini ndugu zangu katika imani, Uislamu huo leo sisi tunao, ndipo tukakosa malengo. Wallahi sherehe ni nyingi sana, ni wakati hizi zitakuwa darasa kupenda Mungu za Ramadhani. Tupigane sasa wa kisawasawa. Hata mwape mfano mmoja katika Suratun Nur, hakuna aya inayosema ukenda kugonga pahala ni mawili kwa mujibu wa vitabu vya tafsiri. Ima ni akwambie karibu, na ima akwambie nenda zako. Na akwambia hili la kwenda zako kikwetu nchuki, na kwa wakati tulonao, kwa huu mwaka tulonao akhiri zamani, nchuki zaidi, kwa sababu chuki kwa Waislamu mvyakula, na kama si chakula ndicho kipozo na kiburudisho. Leo mtu aje agonge, mwambie utoke kwa dirishani, shikapaza kwambia la, rudi, sikufungulii. Kutakalika hakutachangazwa Mombasa nzima. Jauri yule siku hizi ajiona amepata sasa, si umeona au sivyo jamaa? Lakini nakwambia ni mazito, si yangu, ni uzito wa Qur'ani, na sitafanya hadhari, na nilikuwa kufanya hadhari sasa kulingamana na hali zilivyo, lakini sifanyi hadhari tena. Kasi za kushinda kasi ni vipi? Angalia maswahaba, si walimu wetu. Sikilizeni vizuri picha ya Qur'ani, rudini kwenye Suratun Nur. Maswahaba walikuwa mtu husikitika mpaka matozi huntoka hiyo. Unani mbona husikitika? Akasema Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala asema, munapoambiwa, munapoenda kubisha majumba ya watu, mukiambiwa rudini, basi rudini. La kurudi ndio utwahara zaidi, ina maana ni utwahara zaidi hata kuliko la kukurubishwa. Basi kila tunapokwenda kugonga ufunguliwa tufunguliwa, twatamani tufukuzwe. Wewe watamani ufukuzwe, ama utanifuria nyaka zote na uchangaze na bakarani nzima kwamba kwa Bahero nitakuwa na kibri siku hizi, angalie tu kwenda kugonga kwake akawa hakutilimu. Na sasa nitajaribu, ukija takwambia rudi, nakwambia rudi. Kisha kwa mbona una si kibri, nataka kujaribu sasa kuifuata Qur'ani japo kuwa kwa kidogo. Mwanangu ukija nimekurudisha sasa from today.
Najua kwamba kwa na hakika watu sasa na kwa haya tena haya tena haya, chukua mafunzo. Huyo ndiye mtu Muislamu. Muislamu anatakiwa awe hivyo, sio? Hata ifafanuliwe Qur'ani itakavyo, nijijue lilivyo, ujijue ulivyo, yarekebishwe mambo. Twende katika kumalizia. Innahu, hakika mtu mwema, alinsanu katika ahdafu lislam, kwenye mambo nafikiri atachopoka karibu mambo 100 hapa. Yubghidhu dhulma wadhalimin, Muislamu wa sawa hutukia dhuluma na madhalimu. Kitu dhulma unachukia, ukichukia dhulma lazima uchukie dhalimu, au sivyo? Lakini sio kwamba hundhalimu utampenda, na wajua masaa 24 mbinu zake hutafuta namna kupiga watu dafarao na kudhulumu tu. Na hivi sasa dhulma ziko kwa nani? Makafiri wate kando, wana yao na makanisa yao, shikeni yetu na misikiti yetu, kwa sababu wagonjwa sisi, au sivyo? Bila shaka tujitibuni kwanza sisi wenyewe. Hundhalimu na wajua hudhulumu tu, lakini ukawa hata halikugusi lile la yeye kudhulumu, na pengine ukawa wapenda hasa na ni mtu ambaye ni dhalimu. Sio alinsanu salihu katika malengo ya Uislamu. Ikaendelea, wayuhibbu aladla waladilin, mtu mwema apenda uadilifu na waadilifu. La yadhlimu ahadan, handhulumu mtu, hata wa in kana abghadha nnasi ilay, handhulumu mtu hata kama ule mtu katika mtukivu wa watu kwake, handhulumu, humpa haki yake. Wala yuhabi ahadan, hampendelei yoyote, hata wa in kana ahabba nnasi ilay, hata ule mtu kama ni mwenye kupendeza zaidi katika watu kwake, lakini hapendelei, lengo lake ni lengo la usawa. Dhulma ndugu zanguni huitwa dhulma ukimdhulumu yote, au sivyo jamani? Msikilizeni Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam asema, ittaqi da'wata almadhlum, ogopa dua ya mwenye kudhulumiwa, ogopa dua ya mwenye kudhulumiwa. Wa in kana fajiran, hata kama nkafiri mtu muovu, fa inna fujurahu ala nafsihi, uovu wake mbwake mwenyewe. Ikiwa kafiri amenunua gari, gari ndake mwenyewe na uovu mbali, lakini gari alitoa pesa zake. Wewe ukenda ukilibika dafarau, ukenda ukumibia, oh, nimemuibia kwa fatwa gani? Kwa fatwa zile zenu za bangi. Sisi tunakwambia vile vile umedhulumu, umedhulumu. Ukinyakulia kafiri, kafiri mwenyewe ameingia kununua kadi pale ya shilingi 50. Sasa ukihuhesabu change yake, ukaja ukampiga ikonde, hizo zikenda, kisha kwamba mbona umempokonya? Hapana, ule si kafiri tu, ukafiri wake na ile ni haki yake. Hata akinyosha Mungu, Mungu nisaidie, amenidhulumu, utapatilizwa, kwa sababu hadithi ni shamil, ittaqi da'wat almadhlum, na madhulumu ni yoyote, awe muislamu ama awe kafiri. Hao yote ni katika nchego wa malengo tulioeleza. Uislamu ni mpana ndugu zangu Waislamu. Kumalizia, innahu, mtu mwema, ya'muru bil ma'rufi, huamrisha mema, wa yanha 'anil munkar, hukataza maovu, fi hikmatin wa sabrin, kwa hekima na subira, wala yakhafu fillahi laumata laim, haogopi kwa Mungu lawama za wenye kulaumiwa. Utakosa lawama kwa watu? Hukosi lawama kwa watu hata kwenye kutenda wema. Utakosa lawama kwa kutenda uovu, rafiki yangu? Kwa hivyo kwa mtu usitarajie lolote, tarajia kwa Mungu wako. Lawama ndizo za kula zetu sisi Waislamu, lakini ni kukosa malengo. Innahu, mtu mwema, yurai khilafa alfuqahai, anachunga tofauti ya wanavyoni wa fiqh. Wayahtarimu ijtihadati alulama, anaheshimu ijtihada ya wanavyoni. Wala yarda li nafsihi bighairi rajih min alaqwal, haridhiki nafsi yake isipokuwa kwa kauli yenye nguvu katika maneno ya wanavyoni. Huo ndio mtu mwema. Haya yamekosekana hata kwetu sisi walimu, au sivyo? Sisi mashekhe na maduati tumekosa hilo, kuheshimu rai moja. Tumekosa vile vile. Hivi sasa kuna ikhtilafu. Mimi katika ikhtilafu taunga nkao huu tena, licha kwamba kuwa ni ikhtilafu kati ya masalafia na mashia ithna asharia walowajengea msikiti Bakarani karibu hapa, mtaona kishindo kikubwa. Haya mambo yataka kuzungumzwa mezani, watu wana malengo. Ndio nikazishika hizi mada musalsala kipindi. Sisi hatuna malengo, au sivyo?
Lengo Najad alipokuja, sitaki ulinzi, nimesimama, kawapa mkono Waislamu barabarani. Kauliza Waislamu semaje? Ah, shujaa. Angalia Najad shujaa, katoka hataki hata ulinzi. Hapa ni kumbe ahdaf, malengo chungu nzima ndio hayo yatekelezwa moja moja. Suala liko kwenye Wabakarani, tuko chonjo hivi sasa kuiregesha akida itakiwao na mashia wako karibu, ama tutafitinika tunakufitiniana tu sisi kwa sisi? Malengo tuyarudisheni, kwa sababu tumekosa malengo. Waislamu watukufu, mimi ikiwa nina ikhtilafu na Shia, ni wewe msuni wa kuunga fikra na kunichilia nguvu, kwa sababu wale waharibifu wa akida. Lakini tutawaona wenzetu masalafia hawa hawa kwenye kutofautiana mimi au mwingine ni mtu nyumba moya, sisi sote wasalafia, yeye ataunga upande mmoja na sote tuko katika umoja. Waloharibu nkina nani? Tuloharibu sisi, muloharibu ni nyinyi. Mimi naeleweka uovu mara nyingi kwa sababu hiyo, sisi ndio tuloharibifu. Wewe ukiniona mimi naanza kutofautiana na Isa pale, kwa nini hatoki alo Isa ambao tuko kwenye mlango mmoja akaenda kazungumza? Nyinyi utotea na elimu zenu, mkukosa malengo. Twendeni, kwa sababu khutba zenyewe hizi ni khutba za faida kwangu na faida kwa wote. Kifungu ambacho ndicho takimalizia kwa sababu ya wakati. Innal insana saliha, mtu mwema, adhimu thiqati billahi ta'ala, ni mwenye uaminifu mkubwa kwa Allah aliyetukuka. Yatafaalu wala yatashaam, hupiga fali hapigi hupiga fali mzuri, hapigi ukorofi. Ndugu zanguni, hapa itakuwa ndicho kikomo, kwa sababu nina nakala tena nyingine ya huyu huyu mtu mwema, lakini silsila za khutba sina wasiwasi, siati kifungu kwa sababu mfaida. Angalia hapa atafaulu wa tashaum, angalia tulipokosea. Kifungu cha mwisho ndugu zangu, mimi kama mzazi nafaa nipige fali kwa mwanangu, au sio? Wewe kama mzazi wafaa upige fali mzuri kwa mwanao, ndivyo sivyo? Hufai kutokwa na ulimi na fali ikawa ni mbovu. Yako hapa, na pengine nikizungumza tambo analenga watu fulani. Mwanao hata akiata masomo mfano, lisikutoke kusema haipotelea mbali, muate hata atanaswari hata ritadi. Kweli hawa Waislamu wa kisampuli gani? Hiyo mfali mbovu. Kisha angalieni kulingamana na hadithi, fa innal malaikata yu'minuna ala ma taqulun, malaika husema amini kwa munayoyasema. Saa ya kabuli huielewi wewe. Usiwe na mihasira yako ya mipufe, baada dhalika ikakupeleka mpaka ukasema kama mwanangu, na hata kama kusema na keti na hata kama nkuritadi. Subhanallah, ikipicha hiyo saa akiritadi kisha utalia na nani? Hapana, Mungu aniregeshe kwenye msimamo na nirudi vile vile na zaidi kuliko nilivyokuwa. Uovu taeleweka tosi, kwa sababu uwazi ni huu, na uwazi ukibainishwa kila mtu huona kwamba kwa nihusu mimi. Lakini ninavyotaka katika khutba za Bakarani sasa, malengo ya Waislamu, moja kati ya lengo ni mtu kuwa mtu mwema. Mtu mwema ni mtu gani? Ni mtu taswano ama ni mtu anataka? Vifungu vilivyobaki tutavimaliza Ijumaa itakayokuja, idha ahyana almaula. Barakallahu li wa lakum bilqur'anil karim wa nafa'ani wa iyyakum bil ayati wadh-dhikril hakim. Aqulu qawli hadha wa astaghfirullaha alazim li wa lakum wa lisa'iril muslimina wal muslimat fastaghfiruhu innahu huwal ghafurur rahim wa huwal barrul karim. Alhamdulillahi rabbil alamin wa ashhadu an la ilaha illa Allah waliyus salihin wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu khairul khalqi ajma'in. Mtu mwema la yayasu min rahmatillahi, hakati tamaa na rehma za Mungu. Idha asabathu sarra'u shakar, akifikiwa na ya furaha hushukuru. Wa idha asabathu dharra'u sabar, akifikiwa na mambo ya matatizo husubiri. Fahuwa ala khairin fi kulli ahwali, uko kwenye khairi kwenye mambo yake yote, hali zake zote. La yaqnatu abadan, hakati tamaa kabisa. Innahu, mtu mwema, idha haddatha sadaqa, akizungumza uzungumza ukweli.
Wa idha waada anjaza, akiahidi hutekeleza ile ahadi. Wa idha tumina wafa, akiaminiwa hutekeleza. Wa idha khasama haluma, hata akichecha hutaratibika, haki ukimpaka katika kuchecha kwake. Innahu harisun ala hifdhi sam'ahu min albatil, anapupa kuhifadhi mashikio yake na mambo ya batili. Wa ala ghadhi basarihi anil aurat, na kufumba macho yake na mambo ya aibu. Wa kaffi lisanihi ani shataim, na kuzuia ulimi wake na matukano. Wa fahishi alqauli, na maneno machafu. Idha adhnaba astaghfar, akifanya kosa hufanya istighfari. Wa idha khata atadhar, akikosea hutoa udhuru. La yasiru ala almaasiya, haendelei na maasia. Wala yastakbiru anil i'tidhar, hafanyi kibri na kutaka udhuru. Yuhibbu al-amala wal-ijtihad, apenda kufanya kazi na kufanya bidii. Wayakrahu al-kasala, atukia uvivu. Wal-ihbatu, na kufeli. Yattaqi al-haram, anajikinga na haramu. Fi maakalihi, katika kula kwake. Wa mashrabihi, na katika kunywa kwake. Wayatajannabu shubuhat, hujiepusha na mambo ya shaka. Fi muamalatihi, katika kuamiliana kwake na watu. Yuhibbu al-ilma wal ulama, apenda elimu na wanavyuoni. Wala yashba'u min al-ma'rifa, hashibi na kutaka ujuzi. Yahtarimu alwaqta, anauheshimu wakati. Wala yudhayi'uhu, hapotezi wakati. Fahuwa ala khairin fi kulli ahwali, uko katika khairi kwenye mambo yake yote. Harisun ala sihhati jismihi, anapupa la afya ya mwili wake. Wa taharati libasihi, na utahara wa nguo yake. Fi ghairi khala'in, bila ya hofu, au takallufin, au kujikalifisha, au israfin, au israf. Mwisho, ayuha almuslimun, enyi Waislamu, hadha huwa alinsanu salih, huyu ndiye mtu mwema. Kama sawarahu alquranu alkarim, kama namna ilivyotupa picha Qurani tukufu. Wa kama wasafahu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, na kama alivyomsifu Mtume sallallahu alaihi wasallam. A'udhu billahi minash shaitani rajim. Tilka ad-darul akhirah, hiyo nyumba ya akhirah. Naj'aluha lilladhina la yuriduna uluwan fil ardi wala fasada, tutawapa wale ambao hawataki ulu, ukubwa na kiburi katika ardhi, wala hawataki kuleta ufisadi. Wal aqibatu lilmuttaqin, na mwisho mwema ni wa wacha Mungu. Ayuhal ikhwa, kam huwa qabihun, ni machafu mangapi. An yaisha ahduna, aishi mmoja wetu, fi mujtama'in, katika mujtama, la yumayizu baina ahli alkhairi wa ahli shar, hawezi kumaizi watu wa khairi na watu wa shari. La yaarifu saliha min alfasid, hamjui muharibifu kuliko mfanifu. Fakam shahadna fil mujtama, tumeshuhudia mara ngapi katika mujtama, man yasifu ahla salahi bilfasad, mwenye kusifu wenye kuchengeza kwa kuwa waharibifu. Wayasifu ahla alfasadi bisalah, na wanawasifu wenye kuharibu kuwa ni watengenefu. La yumayizu bainahuma, hapambanui kati ya wawili hao. Yara rajula yafalu alkhaira, anamuona mtu afanya khairi, wayusari'u fihi, anafanya haraka katika kufanya khairi. Fayasifuhu bilfasadi, akansifu kwa uharibifu. Wayat'anu fi maqsadihi, akachefua katika nia zake. Wayara rajula yafalu sharra, na anamuona mtu afanya ya shari, wayusari'u fihi, na anafanya haraka katika mambo ya shari. Wa maa dhalika yuzaki, pamoja na hayo humtakasa. Wayazamu annahu hasanun nia, na kudai kwamba kuwa nia yake nzuri, walqasd, na makusudio yake mazuri. Wala yafhamu, hajui, min hadha salih min annas, kwamba huyu mtu mwema katika watu, maasumu min alkhatai, Mungu amemhifadhi na makosa. Walakinahu, lakini yeye, yamtazu an ghairihi bithalathi khisal, apambanuka na wengine kwa mambo matatu. La yujahiru bil maasiya, hajihirishi maasia. Wala yasiru alaiha, haendelei kufanya maasia. Wayaghlibu alaihi alkhairu fi ahwalihi, khairi ndiyo inaonzidi yeye katika hali zake zote. Faman kana haluhu hakadha, alokuwa hali yake ni hivi, fahuwa min ahli alkhairi insha Allah, mtu huyo ni katika watu wa khairi akipenda Mwenyezi Mungu. Allah subhanahu wa ta'ala amarana an nusalli ala Muhammadin sallallahu alayhi wasallam, faqala mukhbiran wa amira inna Allaha wa malaikatahu yusalluna ala nabi ya ayyuhalladhina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima. Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim wa barik ala Muhammadin wa ala ali Muhammadin kama barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. Rabbana taqabbal minna innaka antas samiul alim Wa tub alaina innaka antat tawwabur rahim. Rabbana dhalamna anfusana wa in lam taghfir lana wa tarhamna lanakunanna minal khasirin. Rabbana ighfir lana wa li ikhwanina alladhina sabaquna bil iman wa la taj'al fi qulubina ghillan lil ladhina amanu rabbana innaka raufur rahim. Aqimis salah.